Unajisikiaje kuelekea hii ni siku kubwa ya soka katika siku hii kubwa hapa Tanzania?
Ya alhamdulillah rabbil, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao pengine kila mmoja angetamani kuwa sehemu ya shuhuda, lakini pia kuweza kuona namna gani ambavyo Simba inaweza ika bounce back stronger mara baada ya matokeo na mdororo matokeo ambayo ilikuwa ikikabiliana na. I do believe it's a difficult, difficult game, but hii ni wakati ambao unaweza ukaona namna gani ambavyo timu kubwa zinaweza zikarudi zikiwa imara ama ikawa ni mwaka mbaya kwa klabu ya Simba.
Simba Sports Club katika mwendelezo wake na mechi zilizoisha hawako vizuri. Ukiachana na hilo, bado pia tunaangalia kocha amekuja, ametambulishwa jana. Hawana kocha ambaye anaweza kustand kama head coach. Yupo Dan Kadena pamoja na Matola. Unazungumzaje hilo swala?
Of course ni pengo kwa sababu mwalimu mkuu ni mwalimu mkuu na hakuna nafasi ambayo unaweza kusema mwalimu msaidizi ni bora kuliko mwalimu mkuu ama kaimu kocha mkuu ni bora kuliko kocha mkuu. Maana ya kuwa na kaimu ni kwamba hawezi kuwa mkuu kwa wakati huo, kwa sababu kama angekuwa anaweza kuwa mkuu angeachiwa timu moja kwa moja, lakini maana ya kupewa timu kwa muda, maana yake kuna uhitaji wa ziada ya kile unachokitoa. Kwa hiyo ni pengo na ni pigo kwa Simba, lakini I do believe mwalimu alikuwa na muda mzuri wa kuiandaa mechi. Suleiman Matola alikuwepo Simba wakati naifunga ASEC hapa, kwa anajua wapi pa kuanzia dhidi ya mwalimu Julian Chevalier, lakini pia anaweza kawa na nafasi ya kuweza kucompete kwa sababu anaifahamu falsafa ya Simba, ameishi Simba kwa muda mrefu na anajua mahitaji ya Simba kwenye mechi kama hizi.
ASEC Mimosas ni moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo vinazua vipaji vya soka. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeangalia moja kati ya wachezaji wakubwa wanacheza hapa Tanzania, wachezaji kadhaa wametokea ASEC Mimosas na ambao wametoka ASEC Mimosas kuelekea vilabu vingine wamefanya vizuri. ASEC vipi, unazungumziaje? ASEC nao hawawezi kuja kizembe hapa Benjamin Mkapa, unazungumziaje hilo?
Kabisa hawawezi kuja kizembe kwa sababu tayari walishapoteza mwaka 2021 wakiwa na mwalimu huyu huyu Julian Chevalier, lakini pia wakiwa na baadhi ya wachezaji kama Ora Aniset alikuwepo, Wollo Coulibaly alikuwepo, Salif Coulibaly alikuwepo, na tactical ama technical bench yao kubwa ilikuwepo. Kwa hiyo wanafahamu atmosphere ya Benjamin Mkapa, wanajua mazingira ya Benjamin Mkapa. Walikuwa na generation bora ya kina Stephane Aziz Ki ambayo imeondoka sasa hivi, wanayo ya kina Serge Poku, akina Moses, watu kama akina Sankara Karamoko, lakini ili waweze kufanya vizuri wanafahamu ni lazima watoe zaidi ya 100% ambayo wamekuwa wakitoa kwenye mechi za kawaida. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu nafikiri itaamuliwa zaidi na mtu ambaye atakuwa na maamuzi mazuri kwenye maboksi yote mawili, kwenye boksi la kuokoa.
Nazareth, umekuwa ukifanya vizuri sana katika utangazaji wa kabumbu. Kitu gani ambacho una kitamani kutarajia kukiona labda katika mchezo huu, kwa sababu vilabu vyote vimekuwa vikifanya vizuri? Unatarajia kuona kitu gani bora zaidi labda kimchezo na soka letu hapa barani Afrika?
Kitu kizuri kuhusiana na mechi hii ni mechi ya wazi ambayo inaruhusu kila mtu kucheza, kwa hiyo ni rahisi kuonesha uwezo binafsi na vipaji binafsi. So I do believe itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi bora ambayo itatuonesha dhahiri kile ambacho kila mmoja angetamani kuweza kiona, kwa maana ya passing accuracy, abilities, technical abilities na namna ambavyo wachezaji wetu ni gifted kwenye eneo hilo.
In all teams, timu zote mbili ambazo tunaona wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Mchezaji gani anazungumza kwamba anaweza kuwa mchezaji tishio katika mchezo wa leo?
Nafikiri kwa ASEC anabaki kwa Serge Poku kama atakuwa kwenye ubora wake anaweza kaleta, lakini Moses pia kama atapata nafasi. Sankara Karamoko hajawa kwenye ule ubora wake ambao umezoeleka kwa mechi kadhaa, lakini mimi nafikiri Salif Coulibaly upande wa kushoto kama atapata nafasi, lakini naona kutakuwa na nafasi kubwa ya wao kuweza compete kwa kiwango cha juu sana. Lakini kwa Simba nafikiri mchezaji ambaye ataamua mechi ni wale watakaopangwa kwenye eneo la kiungo. Uchezaji wa kiungo cha Simba ndio utakaoamua mechi nzima.
Nazareth, umevaa uzi wa Al Ahly. Wewe ni shabiki mkubwa wa Al Ahly. Katika nafasi ya Champions League, klabu yako ya Al Ahly na pamoja na African Football League, how was your team? Umekuwa mtu mmoja ambaye ukionyesha mapenzi yako ya dhati na Al Ahly. Hupo hapa na jezi ya Al Ahly ni nyekundu. Je, leo unaisupport Simba Sports Club ama vipi leo?
Hii ni nguo kama nguo nyingine, ni jezi ya Al Ahly kama ulivyosema, na siwezi kukataa na declare interest kwamba mimi ni shabiki wa Ahly na huwa na ni timu ambayo haini disappoint mara kwa mara.
Lakini inapokuja swala la nchi ni swala la nchi tu. Mimi nimebahatika kwenda baadhi ya nchi na nimeona wenzetu namna ambavyo wanaziunga mkono timu za nchi zao regardless ya kazi. Hii ni kazi ambayo pamoja na kwamba ni kazi, lazima ifanyike kwenye misingi ya kizalendo, lazima ifanyike kwenye misingi ya utaifa kwanza. Ndio maana akija Ahly kucheza na Young Africa, siwezi kwenda kuisupport Ahly, lazima nitasimama na Young Africans kwa sababu ndio timu ya nyumbani, ndio timu ambayo imemfanya Ahly aje hapa. Kwa hiyo lazima tubaki kwenye uzalendo zaidi.
Bwana, niko na NAZARETH UPETE, moja kati ya wachambuzi bora sana na wa kizazi hiki cha kisasa, wanafanya vizuri katika.